Mambo. Mwanamke ni kama ua, kadri inavyozidi kuchanua ndio kilele cha majivuno yake na majigambo kinapofika kikomo.
Za saizi mume wangu. Nakusalimia za saizi.
Unatoka wapi?
Sasa mume wangu swali gani unaloniuliza? Si unaona nimetoka kukata kuni. Nimetoka kuchukua kuni mume wangu nije nipike, saizi njaa zinatuuma.
Hivi wewe mwanamke, mbona mabaya kila siku kwako hayaishi? Yaani kila siku tu wewe mswala ya laana laana. Wewe unatoka kuchanja kuni wewe? Unadhani tabia zako sizijui? Unaenda huko vichakani, unaenda kufanya ujinga ujinga usherati tu. Unakuja kuletea malazi humu ndani.
Mume wangu, uasharati gani ambao mimi nimeufuata polini? Mimi nimeenda kukata kuni ili nije nipike mume wangu. Saizi muda umeenda, njaa zinatuuma. Sasa unaniambia mimi nimeenda kufanya usharati na nani?
Unasingizia unaenda kutafuta kuni, kumbe unaenda kukutana na wanaume huko vichakani, wanachokufanyia wewe ndo unajua. Mimi sitaki uje uniletee malazi humu ndani. Sitaki kabisa hiyo tabia. Alafu naona tulipofikia umenichoka. Yaani mimi nikunifungia wewe mlango, mimi ndakuja nakaa mlangoni dakika 30.
Mume wangu, mimi nimefunga mlango kwa sababu ninatoka. Na wewe haukuwepo hapa nyumbani. Ulitegemea huu mlango ni uache wazi. Mimi sikujua kama utarudi kwa muda mwafaka huu.
Nakwambia sitaki umara wako.
Nisamehe.
Unasemaje? Yaani mimi naongea na wewe unaongea?
Naomba nisamehe mume wangu, nimekosa.
Tena nisikilize, naomba tena ushike adabu yako. Tumezoeana, tunalingana sasa hivi. Nisikilize, wewe mwana laana wewe. Mabaya yako na laana zako na nukusi zako, mimi nimekuchoka. Rudia tena, mimi naongea na wewe unaongea. Utakuja kunitambua mimi ni nani wewe mjinga?
Mume wangu, naomba unisamehe basi.
Pumbavu.
Shikamoo bosi.
Marahaba, vipi?
Poa.
Unaona huu mguu? Huu mguu ulikuwa kwako huu. Mbona nikwambia ulete ufunguo ofisi na kuleta toka siku hiyo?
Hapana bosi, ndo nilikuwa naenda kufungua ofisi.
Mimi nilishakuachisha kazi muda mbona? Yaani nilichokuwa nasubiria kwangu pale ni ufunguo. Alafu nashangaa mpaka leo hujaleta ufunguo. Una shida gani?
Usinifanyie hivyo bosi, unajua hiko ndo chakula changu, hiyo ndo kazi ninayotegemea pekee. Familia yangu inanitegemea mimi bosi. Ukinifanyia hivyo sitaweza kuishi bosi. Nisamehe tu bosi wangu.
Kwamba ndo kazi unaitegemea mjini.
Ndiyo.
Hujafungua ofisi mpaka muda ule. Unajua ni hasara kiasi gani itakuwa imeingia? Maana ukifunga ofisi ni kwamba wateja hawaingii ndani. Hawapati huduma. Ni hela hizo umezifungia nje.
Samahani bosi.
Sasa samani itasaidia nini angalau umeniingiza hasara? Nikwambia unilipishe hasara ulioingiza unaweza ukanilipa wewe? Binti, Binti, nakuita mara tatu. Binti, hii ni mara ya mwisho nakupa onyo, sawa? Mara ya mwisho nakupa onyo. Sitegemei kwamba hili tukio litajirudia tena.
Sawa.
Sitegemei hili tukio litajirudia tena. Mwisho iwe leo.
Sawa.
Ukafungua ofisi, naona muda umeshaenda pia.
Sawa, asante bosi.
Mzee wa kazi.
Ah, mzee kama kaa.
Kama kaa mzee wangu kwema.
Umepotea toka jana mzee.
Mzee wangu afu sikukwambia eh. Sasa hivi Wachina wamefungua kiwanda vya biskuti biskuti hivi nini kwa hiyo wagana anapiga kimeo mida night night kwanza mida saa 12 mpaka asubuhi hivi. Hivi sasa hivi ndo ninaingia kakaangu, niweza mimi sijalala usiku mzima mzee.
Ah, kweli mapambano mzee. Sikujua kama unaenda kukimbiza. Nilijua ndugu yangu kaenda wapi afu simu leo ulikuwa upatikani. Mtihani kweli.
Ni mapambano mwanangu, sasa leo lazima tafute vidodo tuwatunze hata mademu hawa. Sasa umenikumbusha shemeji yako amekuja?
Nani na?
Eh.
Hajaja hapa.
Hajaja kabisa. Ah! Watu wamenitafuta ujue. Atakuwa amenitafuta kinoma mwanangu, mwenyewe simu imezima mzee. Alafu sasa tena kwa tupiga makazi, hakuna kushika simu. Simu imezima mpaka sasa hivi ninavyokuambia mwanangu.
Mtihani.
Dada wamenitafuta kinoma ujue yule binti eh. Ananipenda kinoma ni. Sema changamoto moja tu mzee wangu. Bibi amkubali vipi? Yaani bibi hataki hata kumsikia.
Da, kweli changamoto. Sema mwisho wa siku inabidi tuwasikilize wakubwa wetu. Kwa sababu wanasema utu uzima dawa. Hujui kaona nini mpaka kusema mtaki. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unang'ang'aniza vitu kumbe una force vitu ambavyo havihitajiki. Kwa hiyo muda mwingine tusiendekeze hisia, kwamba tusikize tu wakubwa wetu wanasema nini, wanataka nini. Si unajua mtu mzima unajua kaona nini. You never know.
Sasa sijui itakuwaje. Mimi nampenda bibi ampendi yani mpaka mimi muda mwingine naonaga wana ya mambo mzee wangu haya. Family life tutafahamika mbele ya safari huko huko tu. Kwa mimi nikuache hapa. Niingie ndani nikapumzike mzee wangu. Unajua sijaeni jicho lijafumba hivi tangia jana jioni mpaka sasa hivi yani. Kwa hiyo kulala ndani niamke, nikishaamka ndo toke zangu huko nje. Kwa mida bwana ndugu yangu.
Pumzike kidogo. Ila noma.
Huyu mwanamke kwa nini hataki kuondoka kwenye maisha yangu? Sasa leo nimebuni idea mpya. Naamini hii idea hawezi kuipinga. Naenda kufanya kwa vitendo sasa. Na akinikataa hapa, najua sitofanikiwa. Naomba ombi langu lifanikiwe.
Mambo?
Ah, Sasha. Poa mzima?
Niko poa. Kumbe unaishi hapa?
Eh, ndo kwetu hapa, naona leo mama kutembelea bwana.
Hamna bwana. Sasa mimi najuaje kama unakaa hapa? Nilikuwa tunapita zangu naenda kwa shangazi yangu hapo mbele. Sema kwa sababu nimekuona hapa sio mbaya, nikaona nikusalimie.
Ah, na mimi pia nimefurahi kuona, sikutegemea kuona kwenye mazingira haya.
Ila kwa kuwa nimekuona sio mbaya. Kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani?
Nina maongezi na wewe. Naweza nikaonana na wewe baadaye?
Maongezi sehemu. Okay, sehemu gani?
Unakumbuka ile mara ya kwanza kabisa tunakutana? Mpaka yule dada akaja pale akawa sijui anaongea sijui nini. Unapakumbuka? Sasa pale kwa pembeni kidogo kuna mwembe fulani hivi. Pale mimi napendaga kukaa, kuna upepo mzuri. Kwa unaweza kuja pale?
Yeah, napakumbuka. Naweza kuja pia.
Sawa, basi nitakusubiri uje kwenye saa 11.
11. Basi sawa.
Haya, mimi nikuache basi.
Haya.
Oya Janja, nifusie hata 2000 basi hapo yenyewe.
Hivi bro, utaendelea kunipiga mizinga mimi mpaka lini? Eh? Nimekutafutia kazi lakini hutaki kufanya. Alafu isitoshe unaung'ang'ania huo mziki. We mziki sio future yako bro. Kwa sababu ngopo wewe ni mtu wa kutoboa, ngopo shatoboa tangia kitambo.
Janja, kwa 2000 tu ndio inakutoa maneno yote hayo. Unachamba maneno au sio? Wewe nifusie hiyo 2000.
Nakupa. Lakini ndio itakuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho mimi kugea hela zangu. Sababu unazoea.
Mambo mazuri si ndio haya sasa.
Hivi yule kijana atakuwa ni nani? Maana mna mtu ambaye ashaye kunifuataga hapa kijijini kunisalimia. Ila anaonekana ni jasiri. Alafu mbona kama ni mgeni hapa kijijini? Ngoja tuone.
Mume wangu.
Usimguse Kiti. Usimguse Kiti. Mizimu imeleta taarifa. Kiti haruhusiwi kukaa na wewe. Hiyo ndoa yako sio baraka. Unabidi uachane na Kiti. Na ukiendelea kufosi, mizimu imekataa, utapata adhabu kubwa. Ndoa yenu haitofanikiwa. Ili mpate baraka, muishi kwa upendo, mnabidi muachane. Kila mtu mtengane kabisa.
Sawa, nimewaelewa. Lakini mimi naona mngekuja taratibu tu, maana mmekuja kwa nguvu, mtamuumiza Kiti.
Sisi tunaenda. Sisi tunaenda.
Pole.
Kwani kulikoni?
Leo tu naona mizimu yako ilikupanda. Ila cha kushukuru Mungu mimi nasema tu imeleta taarifa nzuri.
Imesemaje?
Mume wangu, unajua umezidi sana kunitesa humu ndani. Kwa hiyo yenyewe huko iliko imeona, na ndio maana imekuja ikasema kwamba sasa hivi unatakiwa usinitese, unipende, tuishi kwa amani humu ndani ndoa yetu, kwa sababu ina mtafaruku. Na afu chengine wamesisitiza Uachane na mambo yako unayoyafanya kwa sababu mizimu huko haijaridhia.
Ndio imesema hivyo mizimu?
Imesema hivyo. Alafu kingine mume wangu, unajua nimeandaa chakula muda tu. Nilishtuka tu kuona hili jambo limekufikia. Kwa hiyo nadhani kinapoa hivyo, twende tukale, sawa? Kwa hiyo sasa hivi humu ndani tutaishi kwa amani. Mizimu imeshasema hamna kunitesa tena. Na ile misingi sitaki unipige.
Kwa hiyo plani yangu ya kwanza nimefeli. Pate tu inakuja.